Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la tatu, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10, na somo la Injili kutoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 3 aya 31 hadi 35. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 3 aya 31 hadi 35. Wakaja mamaye na nduguze wa Yesu, wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka. Wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, katika masomo ya siku ya leo tuongozwe na ujumbe unaosema kusikiliza na kutenda kadiri ya neno la Mungu. Mpendwa msikilizaji, sisi tulio wafuasi wa Kristo leo tunaalikwa kuendelea kumfuata Kristo kwa kusikiliza na kutenda kadiri ya neno la Mungu, huku tukiendelea kukutana na Kristo katika sakramenti zake, hasa sakramenti ya upatanisho na Ekaristi Takatifu. Yesu alipoambiwa kuwa mama yake na ndugu zake wamesimama nje wanataka kumwona, Yesu akajibu, mama yangu na ndugu zangu ni wale walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Wapendwa taifa la Mungu, tunaweza kujiuliza, je, Yesu alimkataa mama yake? Jibu liko wazi, Yesu hakumkataa mama yake, bali alitaka tujue uhusiano wake na mama yake, si kwa kumzaa tu, bali hata kulisikia neno la Mungu na kulitenda. Jambo la maana kwa Yesu ni wale wanaosikiliza neno la Mungu na kulitenda. Alikuja kuhubiri na kuokoa kila mtu. Yesu hawashushi ndugu zake na mama yake, bali anatuinua sisi kwa kiwango cha urafiki mkubwa zaidi kuliko uhusiano wa damu. Bikira Maria alisikia neno la Mungu na kulitenda. Bikira Maria akisha kupashwa habari kuwa atakuwa mama wa Mungu, alisikiliza kwa makini na akatenda kadiri alivyoombwa kwa kusema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, iwe kwangu kama ulivyonena. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya 38. Bikira Maria tunamuona hata katika nyakati za huzuni chini ya msalaba wa Yesu. Ndivyo Bikira Maria anatufundisha gharama za ufuasi ni kumfuata Yesu katika hali zote za maisha, pasipo kutafuta njia za mkato au kukimbilia imani za makanisa mengine. Nasi tunafanywa kuwa ndugu wa Yesu. Tunafanywa kuwa ndugu wa Yesu si kwa kuzaliwa familia moja ama ukoo ama kabila ama taifa. Kwa sakramenti ya ubatizo tunafanywa kuwa wana wa Mungu na wana wa kanisa, yaani warithi wa ufalme wa Mungu. Leo tunakumbushwa kwamba katika maisha yetu ya ufuasi hatuna budi kulisoma, kulitafakari na kutenda kadiri ya neno la Mungu, tukifuata mfano wa Bikira Maria. Pendwa msikilizaji, somo linatufundisha shauku ya kumwona Yesu. Ni hamu na mioyo yetu kutaka kuona uso wa Yesu. Kila mmoja ana sababu yake mwenyewe. Wengine wanahitaji uponyaji kama Bartimayo kipofu wa Yeriko ambaye alipiga kelele, Yesu akamhurumia na kumponya. Rejea Injili ya Marko sura ya 10 aya 46 hadi 52. Wengine kwa udadisi kama Zakayo ambaye alipanda juu ya mti ili kumwona Yesu kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo. Rejea Injili ya Luka sura ya 19 aya 2 hadi ya 10. Wengine walisikie neno lake kama umati wa watu waliomsonga ili kusikiliza neno la Mungu kando ya ziwa la Genesareti. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 5 aya kwanza hadi ya 10. Wengine kwa sababu ya upendo na kumtunza kama Bikira Maria aliyebarikiwa, Mariamu na Maria Magdalene. Rejea Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 15 aya 41. Kwa nini natamani kumuona? Swali ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza. Mpendwa msikilizaji, pia somo linatufundisha tutakutana na vikwazo kabla ya kumfikia Yesu. Bikira Maria na ndugu zake Yesu hawakuweza kumfikia kwa sababu ya umati. Nasi katika kumtafuta Yesu si rahisi kila wakati kufikia lengo letu. Kutakuwa na vikwazo njiani na tunapaswa kuwa tayari kwa ajili ya vikwazo hivyo. Shetani siku zote hujaribu kututenganisha na Mungu kupitia dhambi, hata kuweka hofu ya kuungama mioyoni mwetu, ili tusipokee neema ya Mungu ya kutuweka na mbali na sala, tafakari na uongofu. Na bila shaka wakati mwingine sisi muda wa sala za binafsi, za familia, jumuiya na kanisa kiujumla. Pia leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Tomasi wa Aquino, padri na mwalimu wa kanisa. Kwake tujifunze bidii ya kujua mafundisho ya imani yetu ya Kanisa Katoliki, kusadiki na kuishi imani yetu kwa maneno na matendo, huku tukiwafundisha wengine bila uoga wowote. Mpendwa msikilizaji, tumwombe Mungu aliye mwanzilishi wa uzima na mtoaji wa yote yaliyo mema, atusaidie kusikia neno lake na kulitenda katika maisha yetu yote, ili jina lake litukuzwe nasi tutakatifuzwe. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Frederick John Filipo wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.